Katika hali ya kushangaza kumekuwa na tetesi na taarifa mpya kuhusiana na mchezaji wa Simba nahodha Rafael John Boko ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 5 tangu ajiunge. Hivi karibuni kumekuwa kuna taarifa ya kuhusiana na kocha wa Simba Zoran Maki akitoa ripoti au mapendekezo ya baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba na wale ambao aliwakuta katika klabu ya Simba kutoridhishwa na viwango vyao. Na miongoni mwa wachezaji ambao Zoran Maki ameonekana kutofurahishwa na uwezo wao ni pamoja na mchezaji kutoka Coastal Union Victor Akpan ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa. Lakini hivi karibuni tena kumekuwa na taarifa nyingine tena ya kocha Zoran Maki kutokukubaliana au kutokukubali uwezo wa nahodha John Boko. Na taarifa za ndani kabisa zinasema Simba wapo kwenye mpango wa kufikiria kumtoa nahodha John Boko ili akatafute changamoto nyingine katika timu nyingine. Na taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba mchezaji huyo huenda akajiunga na klabu ya Ihefu ili kuweza kupata changamoto nyingine, lakini akitoka kwa mkopo. Na kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara, huenda hii ikawa pia ni sababu mojawapo ambayo Simba wanafikiria kumtoa kwa mkopo ili waweze kumuingiza mchezaji mwingine ambaye anaweza kuisaidia klabu ya Simba katika misimu mingine inayofuata. Ikumbuke kwamba pia John Boko ni mchezaji ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu na ameiletea klabu hii mafanikio makubwa ikiwemo kuchukua makombe zaidi ya mara tatu pamoja na kufika hatua za robo fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea kuhusiana na mchezaji Rafael John Boko, na nikuombe.